Hi guys, jina langu ni Romy Joas, unatazama channel 413 Zamaradi TV ndani ya kisimbuzi cha Azam. As usual, leo ni Ijumaa na tuna Friday recap ambapo tunakuletea highlight za vitu vilivyoendelea mitandaoni, kila kitu kilicho trend. Niko na bidada mrembo sana hapa, amevaa jeans ya kuchanika chanika. Mama, what's good?
What's up? Hey, it's your girl Stacy. As you know, mimi ni yule ambaye nimechomolewa kwenye kipindi changu cha Talk and Trends kuja kufanya recap na showbiz.
Jamani, hivi why?
Lazima kila siku lazima niongelee kwa sababu inaitwa recap ya showbiz.
Why do you have to say kwamba umechomolewa? See, that's why I said it's a recap.
Hey, it should be recap ya showbiz and Talk and Trends.
Nadhani anatumia kipindi hiki kupromote kipindi chake cha Talk and Trends. Jamani.
Of course ni kila Jumatatu na Jumatano saa 2 usiku.
Say that again.
It's better. It's more interesting, you know? Tuna swagger.
Showbiz.
Hey, Romy, nataka nikudedicate kitu.
What is that?
Mbona umeongea kama mganga? What is that? Nini?
Sasa unataka nifanyeje? Nikupe what do you want to dedicate to me?
Unajibu vizuri bwana. What do you want to dedicate? Najua umevurugwa hivi karibuni, Talk to My Eyes na kuvuruga sana. So I wanted to tell you, eh? I'll be there when you lose yourself to remind you of who you are.
Ooh, hold on. Hold on. Hold on.
Hey, Selena Gomez, sasa mpaka uniaibishe.
Sasa no, nilikuwa nataka kuangalia sauti.
Gomez ama tunasema Mrs. Benny Blanco ame release a brand new music video, wimbo unaitwa In the Dark. Tunataka tu tuwapatie hiyo recap ya haraka haraka kama you are driving today is Friday, unatafuta banger ya kupita nayo barabarani. This is a vibe. Hebu tuende tukaisikiliza kidogo ama tukaiangalia kidogo. We'll be right back.
Showbiz. Showbiz.
Pia naomba tumpe shout out Zuchu, ameachia video yake mpya ya Who is Amanda pamoja na Spice.
Bana. Bana we nawe.
Video imegonga viewers huko na it's one of the drops.
Sasa hiyo ni mpya ama ni mwendelezo?
It's one of the drops video, ni video mpya. It's a video, it's a brand new video.
Mwendelezo wa video ambayo tayari ilikuwepo.
Sasa ilikuwa sio remix.
Sawa. Okay.
It wasn't remix. Hiyo ilikuwa ni video ya Amanda.
Mimi Amanda nishamchoka. Amanda nimemchoka mwana.
Zuhura bint Othman, Mrs. Nasib, eh?
Mrs. Nasib.
Umesikia ujumbe wako huku. Straight to the point bwana.
Amna, wewe unataka nisutwe sasa. Huu vipi?
Straight to the point, twende direct kwenye topic zetu za leo za showbiz, recap.
Right.
Na last week nilikwambia mimi bwana wiki nimejazwa na chereko chereko. Last week nilikwambia kwamba Bushoke was expecting to get married na alimpa Jose Chameleone kadi yake ya harusi na ile kadi ilitrend sana, lakini wabongo walikuwa hawajaelewa kwa nini ile kadi imetrend na watu walikuwa hawajafungua ile semi, wanasemaje?
Right.
Ile semi. Hii harusi ilikuwa imefanyika Marekani na ilipendeza kwa kweli. Very simple but classy.
When it was in America.
Imefanyika Marekani, Marekani.
Wow. Kwa nini?
Sasa hapo nadhani tungemuuliza Julie pamoja na Bushoke. Mimi naomba kwanza tukaangalia hii harusi ilivyofanyika Marekani na ilikuwaje, how simple it was, alafu nikija nikupe story nzima, kimetokea nini na kinaendelea nini.
Showbiz. Showbiz.
Yeah, umeona jinsi maharusi walivyopendeza. Mimi binafsi nimeona wamependeza.
Unajuaje kama pale Marekani?
Najua kwa sababu watu wamealikwa, ilikuwa mialiko mbalimbali, mialiko, watu wanaalikwa kwenda Marekani kwa ajili ya harusi.
Maana ukumbi ule ni indoor.
Indoor sasa, lakini no, the environment bwana, ile shots za Jose Chameleone anavyokuwa anaenda nini vile ka post.
Inawezekana kama pale Mbezi, Mbezi Garden. Ah, okay.
Ehe, kwa hiyo na wale wazungu wametokea wapi waliojezana pale na Waganda hizi?
Sijaona. Kwani Bongo hamna wazungu?
Okay, the story achana na Stacy. The story is watu wakawa kwenye mitandao wanamuhunt sana Chameleone. Unajua Julie Alikuwa ni mwanamke wa Chameleone toka nitoke, yani wanalala kitanda kimoja, wanaishi nyumba moja.
I've heard.
Na yes, na issue ya Chameleone kuhudhuria harusi ya Bushoke pamoja na Julie ilizua taharuki. Watu they were saying yes.
Muhimu. Wewe lile hug umeliona lile la mwanzoni lile. Some name right.
Ila nina ujumbe wako.
I smell fish.
Chameleone ameachia ujumbe wa watu kama nyinyi ambao wanasema kwamba yani haiwezi, inakuwaje Chameleone amehudhuria kwenye harusi ya ex wake?
Ndio. Yeah, hiyo ya kuhudhuria is not a problem. We are particularly talking about the hug, lile kumbato lile.
So Bushoke didn't come for bad reasons. Bushoke came to visit his brother when I was sick. And then Julie saw her some other brother. Evil in evil. So can we make a round of applause for Bushoke and Julie, please? So you people that think that I'm going to be jealous about these people, you're wasting your time. Bushoke is my brother and Julie is my sister. Ebisigadde mugende mubyeriire. That's rubbish. So tonight I want to pause in the I want to pause in my position, Mommy Julie. Okay, let me go for Julie. Julie is my friend. Julie, Juliet, my name is Joseph Chameleone. If there's anybody here that doesn't know me, they don't know me, you know me. I live with Julie for 120, 180 days in the same house. Julie. Julie, wagala nyo, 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 and everything you love, I will follow. I love Juliet. Not for love, but as my sister Julie, you are coming, nyo, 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 nyo. I love you. Listen, there's three people I love in my life. My mother, okay, myself, my mother, and the third one is Juliet Zawedde. You guys are going to get intimidated. My name, I'm here, Zenimuko. I'm a Muko on this side, Bushoke side, and I'm Muko on Julie. If you don't like it, peace.
Showbiz.
The hug was too deep.
Unajua sasa hapo tunakuja kwamba kuna watu ambao nyinyi hammalizagi mkimaliza. Kwa sababu Chameleone mwenyewe anakuambia hivi, Bushoke ni mdogo wangu na Julie sasa hivi ni dada yangu. Kwa wasiomjua Julie, Julie ni mwanamke, yani tukisema wale madondada wa mjini, basi kwa Uganda Julie anatikisa sana Uganda na ana pesa, yule ni mwanamke mwenye pesa kwamba anaweza kwa sababu bwana mimi bwana leo Stacy nataka kuwa na wewe. Alafu huwezi kuongea chochote, yani zaidi kwamba ni wewe kushirikisha moyo wako na yeye akatupa ankara zake za kutosha, wewe mwenyewe tu unaingia kingi na unachukua hiyo point. Okay.
Tunaendelea.
Yeah.
So while tunaongelea breakups bado tunataka kuwafahamisha kama tunarudi last week tulimwongelea Ye, right? Previously known as Kanye West.
Kanye West.
Yes, na mke wake ambaye now ni divorcee. Sawa, Kim Kardashian.
Kim.
Kuna series imetoka hapa season 7 ambao she reveals that she actually went through a brain aneurysm. Brain aneurysm ni kwamba
Aneurysm.
kwa lugha ya kitaalam wanasema hivi kwamba it's a bulge in the blood vessel in the brain that can cause symptoms like headaches, vision changes or numbness if it grows large. And it is often asymptomatic until it ruptures. Maana yake nini? Kwamba
Nitaka nikwambie hivyo jamani, sasa leo tulioenda na mifagio na vidumu.
aha. Haya. Sasa maana yake ni hivi kwamba hii ni kwamba inakuwa ni kama ni damu, nini, blood vessel ni nini, mshipa wa damu.
Yes. Mshipa wa damu.
Ehe, kwamba inakuwa kama imevimba. Bulge ndio kuvimba, inakuwa inavimba ambayo inakupa wewe symptoms. Ndio ile tunasema ina kichwa kinauma, kichwa kiachi.
Kichwa kinauma.
Lazima migraine, tunajua migraine ni misuli.
Misuli ya misuli, yes.
Sisi tumekomaa tu hapa Bongo, kila siku wewe unalalamika kichwa kinakuuma. Umeenda kucheki. Utajuaje? Unakunywa headaches, maisha yanaendelea. Hey. Most of the time unaambia it's undetected kwamba hutajua, lakini kumbe una brain aneurysm.
Okay. Okay.
So Kim Kardashian amekuja kureveal kwetu kwamba after ile procedure yote ya divorce alivyokuwa anamalizana na Kanye, alijikuta yuko diagnosed na hiyo brain aneurysm. It was bad, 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 bad. Sasa wewe uliye ushazoea ku break up mnakimbizana na visu, wenzenu they don't have this. Okay, for them this is a little bit too much.
Break up aneurysm.
Nimesema brain aneurysm, huu vipi huyu? Sasa
No, I'm just saying on my side. Yani kwamba yani break up inakutengenezea magonjwa.
ndio wewe maisha yako tayari ni mkomavu.
Kwa hiyo break up haiwezi kusumbua.
Hebu ushakutana na dada wa Manzese, wanakubreak na wanaendelea na maisha yao na kubekua.
Yaani ile wanakumekuwa
Alafu wewe hapa kimbelembele wazungu wanakuambia ni umepigwa heartbreak, umeachana, sijui una heart attack, sijui depression.
brain aneurysm.
Wewe nini wewe?
No.
There's like a little aneurysm. Whoa. They're like, just stress. And I'm like, people think that I have the luxury of walking away.
This week has been the hardest week of my life.
I'm happy it's over.
Showbiz.
Anywho, so tunamwona kwamba Kim Kardashian bana alipitia hayo mambo, lakini nadhani hiyo brain aneurysm yake haiendi kokote kwa sababu ya hii pilika pilika inayomkuta mtoto wake sasa hivi North West. Kama unafahamu, she is really trending right now and not for the best reasons.
I saw that. Bad thing.
Mtoto amejiharibu kidogo. I'm not her mama, so I can't comment. Labda twende tukamwangalie kwanza huyo North West, what she be looking like right now. Nitawarudisha afu nitawapeleka tena kwa baba yake.
Showbiz.
Haya, huyu ni mtoto wa miaka 12. She looks like that. Yuko na this is like, I think it's drawing kama tattoo, mameno kaweka sijui manini yale. Her hair color is like piercing, umeona, yani it's a little for me.
Piercing. Contact lens, touch my eyes.
Acha sasa mbona.
She's too young for that. Unajua mimi sikataa, sio kwamba kuvaa contact lens ni shida. Ila nadhani tumwache mtoto aenjoy utoto wake.
Yes.
As North hakutakiwa yani hizi drama kuvaa vile sijui kitomboy sijui nini, kama unambadilishia njia mamangu, ni kama unambadilishia njia yani. Me I think what is that is, I mean what is that saying right now ni kitu sahihi kabisa.
Sasa hapo hapo kabla hujaendelea, nataka niweke video ya mama yake versus video ya baba yake tuwasikilize, because mama yake anasema it's all about letting her become who she is.
I don't think.
Baba yake anasema na ndio maana tumeachana.
I don't dramatic dramas.
Mnaona huu uchizi huu? This is what I'm talking about. Sasa twende tukaangalia hizi clip zote mbili, tunarudi.
So she has like a really unique style. She puts me onto so many brands. Like she just loves what she loves. And it's just really fun to see someone be so creative and also know herself so much.
She seems that way.
All of her friends were getting like really girly outfits, and she tried it with me once and she wore something that like was really girly and she was like, whoa, wait, this isn't me. Like I just get that I love like dressing like a little bit more tomboyish, and she loves her t-shirts and her jerseys and like her jorts, you know, and she tried it for like a good week to be like girly or wear what the kids, you know, her friends were wearing. And then she realized quick, like, this isn't me, you know? And I love that for her.
I love that she knows herself.
And I love that she can like try and figure it out. And she's like really expressive. She does lots of henna right now.
I noticed. I just saw photos with it on her hands. Yeah.
Yeah, she does like lots of like, she'll do like fake piercings, like with like glued on like little like, you know, gems and henna. And she does like henna class, like she has it all herself, like the kits, and she tests it like on all of her, anyone that would get a henna lesson.
Oh, sick.
I'll just see everyone at my house like has henna all up them, and I'll see like Chicago comes with like a heart on her face, and I'm like, wait, wait, wait. So yeah, she's really like self-expressive, and anything, you know, temporary, I'll let her try for now.
I love that. I love that you would like let her just be her too. It's so beautiful to watch.
Yeah.
Hey, everybody, I just got off the phone with Kim. I told her to stop antagonizing me with this TikTok thing. I said it's never again. I am her father. I know y'all don't respect fathers and the idea of family, and media tries to promote something. I said, I'm not allowing my daughter to be used by TikTok, to be used by Disney. I have a say-so. And then when people say, oh, they're going to use this for you in court, I didn't have a say-so on whether or not they went to Sierra Canyon. Most men do not, there's no such thing as 50-50 custody in society today. That's not even, it always leans towards the mom. But right now, and I'm happy that you guys got to see just a small piece of what I dealt with. You understand what I'm saying?
Showbiz.
Haya, what is your take on that?
Hapana, kwa kweli.
Hapana bado.
Hapana, yani mimi binafsi kumwacha mtoto akafanya vile vitu kwa miaka 12 ninaona yani kwa wenzetu it's too much kwa wenzetu.
Bado. It's too much. Lakini now kumbuka, what child is this? Huyu mtoto, she's not normal. She's not a normal child. Your mother is Kim Kardashian, your father is Kanye.
She's not a normal child, lakini sasa hapa tunakuja kuangukia kwa Will Smith. Will Smith na mke wake walikuwa normal.
Of course they're not.
Kuna yes, umemwona Jaden alivyoishia. Na tuendelee na mambo mengine, lakini mtoto mimi nachoka mimi mtoto wa Clemence Mwandambo na mambo yanayoendelea. Mtoto wa Clemence Mwandambo nachoka na mambo yanayoendelea hapa.
Ehe.
Ukiongelea watoto wa mastaa sasa na kuwa wengine wanasema kuwa spoiled. Hapa tunamuongelea sasa Naya, baby Naya, eh?
Baby Naya.
Tunaona Bill Nass pamoja na mke wake wameweza kumnunulia mtoto wao nguo yenye thamani ya milioni 2. Ehe, na hii nguo bwana ikizidi sana miezi mitatu miezi miwili nguo ishamruka. Je, ni kwamba wanataka kumpa mtoto wao maisha yote kwamba hata wasipokuwepo wanaweza kuwa mtoto aseme kwamba sikuna vitu sikupata, au wanataka kufanya kwamba you guys you should see tuko wealthy na entertainment inalipa na sasa tunaweza kumnunulia mtoto wetu nguo yes yeyote ya milioni 2 kwa siku moja na ikaisha.
Yeah. Kumvalisha mtoto wetu nguo ya milioni.
Kwa sababu mi I don't expect kwamba sijawahi kuona kwamba Nandy atakuja kuiposti tena hii nguo mtoto akishaivaa sasa hivi baada ya unboxing, kwamba kuna siku nyingine mtoto ataivaa atairudia ataposti, labda aende kwa shangazi yake na wasimrekodi.
Lakini but hold on, taratibu. Hiyo nguo, was there a special occasion like a birthday?
It was a gift from our mom, just a gift from our mother.
Was just a from mama.
Kama mama anavyonunuaga vitu vingine na ku unbox brands sasa.
Haya, je. Mimi nina swali hapo, nina swali. Do we, mimi jamani, mtaniona mimi snitch, sipendagi kukubali kitu nikiambiwa. Do we believe kweli Nandy kanunua ile nguo? Do we have receipts?
Nandy waga ana proof kwa kushow receipt, ila naona hii nguo ya mtoto hajaonyesha.
Ndio hicho ninachotaka kusema.
Okay.
Unajua kama brand wewe hapo Talk to My Eyes, ukamwona mtoto wa Rihanna amekuja Tanzania. And you know what? This could be a good opportunity.
Good opportunity.
Hey, here you go.
Wear this.
Wear that. Kitu ambacho mimi najua, working with a lot of people out there, watakulalamikia, a lot of celebrities wanapewa endorsements and they never give credit to yule mtu. So swali ni, nguo imenunuliwa kweli? Where them receipts at? Na kama imenunuliwa, okay, sioni ubaya so long as mtoto asifahamu.
Nandy.
Mimi naweza nikakununulia wewe, but I want you as my child kuwa humble as you grow. Ninapoanza kukurushia mama kakununulia nguo milioni 2, na maisha kesho utatoka utamwambia wewe kwanza nguo yako shilingi ngapi?
Ni shilingi ngapi?
Mimi navaa nguo ya milioni 2.
You see there.
Get that. Or side B, it's not even true.
Au unaweza kutoka mimi mitandaoni nishanunuliwa mpaka nguo ya milioni 2. Wewe ushawahi kupata?
No, milioni 2. Yeah, because you know what? It's between you and your child. Kwa nini tuone si wengine tunavaa nguo za 5,000?
Naomba tuone tukaangalie ile video.
Kwa nini tuone?
Naomba tukaangalie video ya mtoto wa Nandy Naya akiunbox hiyo nguo, alafu tukirudi mwanakulitaka tumsikie ana unbox nini?
Haya, twende tuka unbox. Tuta unbox. Ah, mimi sina cha kusema, nishasema vyote. But unbox tu stories zingine.
Let's go.
Let's go check it out.
Showbiz. Showbiz.
Back on the show sasa. Haya mambo bwana yanazidi kuwa matamu. Wewe passport yako ulivyokuwa mdogo ilikuwa na mihuri mingapi?
Mimi sijapata passport nilipokuwa mdogo.
Ulipata passport umepata lini?
Nilitafutia mwenyewe nilipomaliza chuo kwa kuhustle.
Kwa kuhustle wewe mwenyewe. Sasa nilikwambia kwamba mtoto wa Jux na Priscilla ana passport ya Canada na ana travel around the world.
Right.
Kaja Tanzania ukaona mapokezi yake.
Sawa.
Sasa huyu mtoto bwana akapelekwa kwenda kusalimia ancestors Nigeria. Ehe, mabibi zake na mababu zake bwana wa Nigeria. Kwa hiyo Rakim kwa mara ya kwanza ametoa mguu wake Nigeria, ambapo sasa ndo mguu wake akiukanyaga ameshafika kwenye ile ardhi, ni kwamba katia tayari mguu wake.
Mguu wake wapi wakati abebwa bwana? Kwani sawa, yaishi. Imeisha, twende.
Wewe ushafika Nigeria?
Endelee na story. Alafu kwa nini unapenda kuniattack wewe kaka vipi?
Mungu akupe uvumilivu wa kuyashinda haya.
You know what? You know what? Nigeria 2026, I'm coming. It's a promise.
Okay.
I'm coming.
Oh yeah, manifestations, unajua?
Talk and trends. We are coming. We are manifesting. Utachangia na Tuendelee.
Eh? Ukimanifest fanya vitu vyako kwa
Na manifest Nigeria 2026.
naomba twende tukaangalie mawifi zake na if kumbe mume wako sio Nigeria.
Abia. Namaanisha mimi.
Sio Nigeria mchumba.
Hebu tuende tuangalie hiyo video kashona twende.
Twende tukaangalie mapokezi ya Rakim Nigeria. Jamani, amepokelewa yule mtoto.
Showbiz.
Oh my God.
I think about you every time. Kwako sihemi.
Showbiz.
Umeona? Una la kuongea?
Mimi nataka tu tungefahamu.
Eh?
Wewe hapo mapokezi yako yalikuwaje?
Eh? Mapokezi ya kutoka wapi?
Ah? Tuendelee bana na story.
Mapokezi ya kutoka wapi?
Hapana.
Jamani, mapokezi
Ukitoka tu ofisini kurudi nyumbani unapokelewaje?
very good na stress zangu za ofisini na kila kitu. Yaani zinanisubiri. Sasa umeona jinsi Rakim alivyopokelewa na ile tradition songs, mama yake alikuwa na furaha, lakini sasa bibi wasn't expecting kumuona Priscilla wala Juma. Alikuwa ana expect kumpokea tu Rakim, yeye ndio furaha yake kwamba anasema bwana Juma and Priscilla, you excuse me, I just want to see my, yes, I just want to see my baby.
Sasa huyo bibi naye. Get out my way.
Unajua mtoto mjukuu akishazaliwa.
Get out of here.
Mjukuu akishazaliwa, mapenzi wanasemaga yanatoka kwa watoto inaingia kwa mjukuu.
Kwa kweli.
Yeah, so hongera kwenu na tuna expect makubwa sana kutoka kwa Rakim na mtuletee mtoto mwingine kama walivyofanya.
Kazi yako kurequestigi tu watu walete watoto wengine.
Kwani wewe enjoy Lulu alivyozaa kwa haraka haraka?
Yaisha. Sawa. Speaking about children, imetoka wapi? Haya.
Chidireni.
Talking about watoto, tunamuona Riri akijisema mwenyewe in this recent photoshoot that amepiga. You can see on the screen, ndugu mtazamaji, yuko pamoja na watoto wake watatu na anasema who could have guessed Riri would have been a mother of three.
Mtazamaji. Yep.
Lakini kwa nini leo nimekutajia Riri, or in other words Rihanna, ni kwa sababu she is officially the first black woman kufikisha 100 million monthly listeners on Spotify. Let that sink in.
Okay. Tumpigie makofi.
Tunampigia makofi tafadhali, please.
Yes, kwa heshima makofi, makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Yeah.
Sasa nini? Sasa nini? Hiyo hapo hiyo. Let's keep manifesting that. Me, I wish to see Zuchu or Nandy or these Tanzanian artists getting this.
Ila kwa ukubwa wao nao kuna vitu vyao wanafanya vikubwa kwa namba zao.
Wanafanya sana. Ni kweli.
Yes, wamebadilisha numbers unajua.
You know what I'm saying? In a global. So what I'm trying to say, to push hawa.
Worldwide. To the worldwide.
Let us push our artists to the world.
I believe.
Sasa ndo tu stream tusikize, sio wewe bado unatumia Spotify web premium.
Sio tu Spotify, naweza tu nikaenda hata
Hata hatumii Spotify premium. Huyu anaenda pale kwenye vile vibanda anaomba awekewe nyimbo kwenye simu, ushamuona.
kwenye simu na nirushie.
Tatizo
Niweke nyimbo za 2000. Go and download and support nyimbo 10.
ya nyimbo za 2000 kama unalipa 2000 ndio unawekewa. In respect to Rihanna, nataka tu tuwapatie ndugu watazamaji, hata kama in the case sijui kama kuna mtu amfahamu Rihanna, but twende tutoe 3 hit songs za Rihanna real quick, zitakuwa very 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 fupi. In case umtambui Rihanna ni nani, this is Rihanna and you tell us, do you think yena kuna namna?
Huyu asimjue Rihanna lakini anaweza akawa mzee sana.
Mi mamangu amjua Rihanna.
Ama
Ah, twende. Mamangu is not that old though.
umejikosoa mwenyewe. Let's go guys.
Sawa, twende. Let's go check it out.
Showbiz.
Showbiz.
Tukizungumzia mambo ya Nigeria, we call Nigeria and Ghana.
Huyu inabidi tuende naye Nigeria, huyu amezidi.
Yeah, you know, like those people.
Twende basi, twende.
Tuende wote.
Let's save up and go together.
Ah, kuna ma exclusive kule.
Let's find. Umeona? Hebu tutafute au tumuonyeshe Madam Boss herself, Zamaradi, tunaomba tu sponsor twende Nigeria.
Kuna ma exclusive kule. Kuna wakina Regina Daniels.
There's a lot of things going on.
Kuna kuangalia maisha ya Iyabo.
Unajua hapa tunaonekana like two crazy people. This is insanity at its very best on live TV.
Jamani. Jamani.
Maybe I believe in my boss though. She can fund.
Ah, tajiri sio shida zake hizo.
She can fund.
Hizo shida ndogo ndogo. Madam Boss, let's hold our hands.
Jamani, Zamaradi TV, we are coming Nigeria.
Bosi, tunaomba kwenda Nigeria.
Bosi, tafadhali. Passport tunakutumia.
At least wiki mbili za vipindi vya showbiz pamoja na Talk and Trends vifanyike Nigeria.
Ehe, tutende Nigeria. Au unaniambiaje? Tutafute muda ambao kuna maactivity tende.
Yeah. Let's go to the queen. Boss the queen. Bwana, tukiongelea habari za Nigeria, tunamkuta Sharon pamoja na Dr. na mke wake Dr. Sharon, ambao sasa Sharon anaitwa Sharon Ifunanya.
Ifunanya.
Okay. Sasa hawa watu bwana, kwa according to wao they have break the internet kwa kuwa watu wa kwanza kufunga ndoa kwenye train.
Right.
Yaani pale SGR ukaikodi ile SGR bewa la kwanza, la bewa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, useme this is for my wedding, afu hizo bewa la sita, la saba na la nane liendelee.
Funga.
Na sio kama train inapakiwa, no. Tunaendelea na safari, kama tunaenda Dodoma, kama tunaenda Tanga, kama train inafika kokote tunaenda.
Safari inaenda.
So
Mimi nataka yangu iwe kwenye ndege. Private.
ushafanya, lakini utakuwa huja break internet.
Sasa private jet. Mimi sitaki ku break. I just want it in the plane.
Okay, mimi natamanigi ya kwangu iwe katikati ya bahari kwenye boti, yani unapata ile, yani najua sasa mimi sasa hiyo ni matamanio.
Hata hiyo ishafanyika. Aha.
Mimi sema sijasema nataka ku break internet. Wao ndo wame break internet kivyao.
Au kwenye nini ujue kwenye cruise ship hiyo.
Mambo yashakuwa mengi.
Tuendelee.
Naomba tuende tukaangalie video ya Shwan pamoja na mke wake wakiwa wanafunga ndoa yao. Very nice thing, yani very classy. I love it. I really really love it. Unajua ufanye kitu ambacho roho yako inapenda.
Hi guys, we're getting married on the train.
On the train. Wow! First ever.
Oh my God.
Breaking record.
We're here. I'm so overwhelmed.
Sick.
Oh my God.
Bro, it feels like a
Hi guys, I'm getting married on the train. Can you be?
Showbiz.
It was very beautiful. Mimi kwa vile ni mimi I'm an overthinker, I say.
Shawan, unamwambiaje Shawan? Bwana Shawan.
Me, I don't think I would be happy in that train. I'm an overthinker. Why? If I'm eating all the wedding food, half I go to the toilet in the train. Tunaendelea. Wakati tuna
Nimekwambia kwamba walikuwa wanafunga ndoa.
sawa, si wameweka hapo, hujaona pale wameweka ile sahani?
That was short dinner.
Ah.
Kwanza ni baada ya kile kibranch tuseme, alafu bibie mdomo.
Haya, sawa. Wakati tunaongelea wedding bells, you know Selena Gomez and Benny Blanco walifunga pingu za maisha very recently, lakini Selena Gomez anatuambia apparently yeye kashazoea kitu kizuri kikubwa kikimtokea, kesho yake kuna kitu kibaya kinafuata. So yeye akahisi kwenye wedding yake kesho yake anakufa, yani kwa walai nakufa.
Wedding yake
Kaanza kuaga, exactly. Yani kwenye harusi yake ameolewa leo, kaanza kulia.
Selena.
Ehe. Why? Because she believed there's no way she is that happy at that moment. Kitu kibaya kinafuata.
Oi. Ni sawa sawa uniambie mimi nikiota sherehe kesho ni msiba.
But ndio si ndio nasema ukiota harusi msiba uko kwenye kona, ndio wanachosemaga wahenga wanatuambiaga hivyo.
Oi. So what is your point hapo kwenye hiyo Selena?
Ah, no, I'm just saying she didn't die.
Akufa.
In fact, tunaona mambo yamezidi kumnyokea. We see her dropping hiyo music video ambayo tulianza nayo.
Okay.
That's a recent project, si ndio? Na bado mambo yanaendelea. Tunaona kwamba she is Constantly anakuwa pinned against Hailey Bieber. Unamfahamu Hailey Bieber? Nikupe backstory.
Nilikuwa nasikia kuhusu kama something like ex wa Justin. I mean ni mke.
Exactly. Ni mke.
Mke wa Justin, sio ex.
So Selena Gomez is the ex-girlfriend. Na Selena Gomez na Justin Bieber wote they're child stars. Hao wote wameanza kama watoto.
Yani kabla hujafika huko kote, kwanza naomba nikuulize swali. Unadhani ngoja nikisi hapa naona inanitia uzito. Unadhani kingetokea nini Justin na Selena wangefunga ndoa? Yaani ukiunganisha namba zao na unaona sasa mambo ya JP 2025 sasa wanaita Jelena.
Wanaitwa Jelena. Jelena. Jelena.
Yaani ile Jelena ingeungana mbe.
Oe. Kingeumana.
Huyo mtoto wao kwanza angekuwa star vipi? Mtoto wa Kim na nani Kanye, huyo mtoto wao angekuwa star vipi?
Kanyeweza asingeona ndani.
Kwa sababu Justin was every woman's crush.
He broke my heart when he got married, honestly. He cheated on all of us.
Na Justin alisababisha watu kusema kwamba star hatakiwi kufunga ndoa wa kiume, kwamba akifunga ndoa anapoteza mashabiki wote.
All of us believers. No, unajua hiyo it is actually true, and currently watu wanafanya hivyo ukienda K-pop. That's what they do. Umewahi kukutana na msanii yoyote Korean artist, K-pop artist ambaye yuko out in the open na girlfriend wake?
Mkorea.
Mkorea. Never. Tafuta na kupa hela. Wakina BTS sijui, wakina 17, wakina yani ipo kwenye mkataba wao, you are not allowed to openly date.
Jamani, wale ambao mnaangaliaga.
Na hao kwa maana BTS wako chini ya Big Hit Entertainment. Kidogo wale wamelegeza kamba. Lakini zile ma entertainment companies mengine makubwa. By the way, K-pop, they've got something going on there that the rest of the world watu angalii, but I really love the way wana run their showbiz. Unajua? Yani ni mtu anavyokuja, anakuja amekamilika. Mfano imagine S2Kizzy vile. S2Kizzy anakuwa full package, yani anapokuja anasema sasa mimi natafuta wasanii wangu watano.
Full package tayari.
Fanya audition ya maana, na watoa na waweka wote kwenye bweni moja. Mnafanya training ya maana. Yani wewe ulikuja hujui kucheza, ulikuja vocal haijakaa sawa, but una muonekano, twende.
Don Jazzy yule aliyechangamka.
By the end of it, labda umepewa labda trial yenu itakuwa miezi 6 ndio mnafanya debut. Hiyo promo inayoanza hapo sio ya mtoto. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yani wale wanakuwa wanapewa contract ambayo ni ole wako ukamatwe uko kwenye mahusiano.
Huwe kwenye mahusiano. Ila private unaweza, ila hutakiwi kuexpose.
Ole. Sasa hiyo kwa Big Hits wanakubali. Kwa hizi brand nyingine nilisikia most of them hawataki bado. They want you to focus. Kwa sababu kumbuka wale wanachukua watoto wadogo, watoto wa miaka 15, 16, 17, 18, focus. Yani ni kama shule. Mambo hayo.
Wabongo unaweza kuambia mtu awe star hivi kweli?
Ababongo hawezi. Wewe hawezi.
Prakata ashache kuprakata domba.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Anyways guys, so
We la matozi unaweza kutoprakata domba? Eti kisa uko Zamaradi TV.
wewe yaani unamuongelesha cameraman. Acha, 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 haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani hiyo.
Sasa tunasema kwamba now this Selena, after all of that wali break up officially 2018. Hii ndio ilikuwa done done.
Tolee
A couple of months later, guess who's married?
Justin.
And Hailey Bieber. Hailey akaenda kutuwekea pale kwenye bio Mrs. Bieber.
That what hicho ndo alichokifanya mtoto Khadija Kopa.
Tulimind. Tulimind. Sawa, sasa yule tulikuwa tunawaona. We saw that coming. In fact, we were surprised because we thought it will never come. Tulikuwa tuna kweli kweli.
Mtoto Khadija Kopa alitunyosha, akaenda naye kuiweka pale ngwa.
Ehe.
Sasa na yeye wanamuuliza hata kama hata samahani nimekuingia kwenye story, hata yeye wanamuuliza. Ngoja kwanza nivue miwani. Ndoa gani kila mtu anaishi kwake? Kama ni ndoa ya ndoa za wake wengi ama?
Hold on a second. Wanaishi separately.
Kwa sababu unaona juzi Diamond alirekodi video anaenda asubuhi kwa Zuchu. Maana kila mtu anaishi kwake. Ndoa na watu wa karibu wanasema kwamba kila mtu anaishi kwake. Na Zuchu akipost Snapchat anapost video, I'm back home, I'm tired. Sisi tunajua nyumba ya Diamond iko wapi? Mbezi.
Mbezi.
Ya upande ule mwingine. Na Zuchu nyumba ya kwake ipo karibia kule kwengine ambapo zilikuwa ofisi za Rayvanny. Sorry kama na expose hiyo, it's not allowed kusema location za watu mpaka wao wenyewe waseme. Wanaishi kila mtu mbali kivyake. Sasa hiyo tunajua kwamba labda mtu angekuwa na wake wanne, kwamba leo nitalala kwa huyu, kesho kwa huyu, kesho kwa huyu.
How possible?
Hawezi kuingilia pia. Kwa maana yake Mama Dangote yupo kwa Diamond anapokaa. Kule kwake Madale alipopewa na Diamond akamwachia, alitoka.
Mbona makubwa.
Au mimi ndo sijui.
Turudi huko kwa Jelena. So, Justin baada ya kumuoa Hailey, internet bwana,
Yaani mpaka nimesuffocate.
Internet bana walianza mabifu bifu yao ya ajabu ajabu.
Yeah.
Tunaona the first beef ilionekana October 2019 when Selena ali drop Lose You to Love Me. Kama unafahamu.
Lose you to love me.
Yes.
Yeah.
Everybody was like amemtolea Justin, amemtolea Justin. Justin was toxic, Justin was toxic. Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ikawa inaendelea. Hapo watu wakamuingiza umomo Hailey. Hailey hakuwa hata na habari, maskini ya Mungu kadumbukizwa umomo.
Good you.
Okay? The next time tunaiona ni May 2022, hapo walikausha kidogo. Ambapo tunamuona Hailey ali showcase makeup routine. Baada ya dakika kadhaa, masaa, sijui niseme ni masaa ama dakika, Selena Gomez naye akago live kushare makeup routine. Watu wa mtandaoni wakaichukulia kama vile ha, ulikuwa unataka kusemaje, ulikuwa unamjungua, hajafanya vizuri.
Competition. Kwamba
Umeona? Selena hana hata habari, unajua, na Selena mwenyewe ali post after akisema kwamba mimi I didn't even know kwamba Hailey alikuwa anafanya makeup.
Do you believe that?
Kama nimemkera mtu, I'm very sorry. I'll take it down.
Do you believe that? Sio kwamba nataka kumuonyesha wewe hiyo bitch. I'm a star.
I don't think so, because why? Because why? Why would she be over makeup routine? Because if you think about it, Selena has much big numbers, much big name, much big everything.
Ndo maana yangu ni kwamba
Why aje amkandie?
yani alikuwa anamuonyesha kwamba oya bibie, you can post that alafu isiwe na impact yote, ngoja nikufundishe how we run this town.
Pew.
Akampiga tukio. Wewe angalia namba zilikuwaje. Niambie wewe.
Sasa Selena mwenyewe alisema hivi, "This is why I believe in taking care of your mental health." Yaani anawaambia wale watu wanaomwattack kwamba ni wataira.
Viewers.
Sawa. Guys, no idea what I did, but I really am sorry. Zero bad intention, deleting soon. Hii ni huyu ndiye alikuwa ni fan alikuwa ame screenshot hiyo message ya Selena. Lakini why 3 years later? Mimi sikubali kwamba mimi siamini kwamba ni hivyo. Lakini pia a couple of days later tukawaona Selena na Hailey wamepiga picha wote. Raia wa mitandaoni wakamind, kwa nini wamepiga picha wote? Kuna mtu akasema, "Selena posing with Hailey Bieber was not on my 2022 bingo card." Yeah, 2022.
2022, I mean 2022 hiyo.
Exactly. Recently kuna bifu lingine limeinuka. Ili again wanaofabricate mabifu ni fan base, eh? Sio wao wenyewe.
Always, always inakuwa hivyo.
Sawa. Hapa tunamuona kwamba unajua Hailey Bieber pia ana makeup brand ambayo inaitwa Rhodes, okay, by Sephora. Na Selena naye ana line yake ambayo inaitwa Rare Beauty. Sasa hivi watu wameanza kuzigonganisha hizo mbili kwamba Rare Beauty is much better. Na kokote utakapomwona Selena na Hailey, ujue Hailey ndo anakandiwa. But mimi, why I love Selena, I really really love Selena because she is herself. Na atakwambia mara kibao anamteteaga Hailey, mara kibao anasemaga, "You know what, hebu mwacheni, let the girl be."
B.
Umeona, eh? And the recent thing Selena amesema, this was on a post she posted on a story. She said this: "Just leave the girl alone. She can say whatever she wants. Doesn't affect my life whatsoever. It's just about relevance, not intelligence. Be kind. All brands inspire me. There is room for everyone and hopefully we can all stop." Na amesema hivi kwa sababu Hailey nayo kuna maneno alikuwa ameongea. So at the end of the day, whatever. Selena was like, "Girl, you just do you. I ain't got time for that." You know what I mean? Kwa hiyo hili bifu lao, let's hope kwamba ita die out because it doesn't look like Hailey is letting it go.
Kibongobongo na Kiafrika, kwa hiyo picha ambayo wamepiga ni kama ya
Kausheni. Kama ile ya kuambia tukausheni.
Sio kausheni. Kibongobongo tungeichukulia kwamba yani yule mkubwa anamuonyesha bado, yani wewe ni nani, kwa sababu lazima watu watakuanza hiyo sura jamani ya Stacy mbona kama imepinda, mbona sijui nini, mbona kama lipstick yake haijaa vizuri.
Ah.
Sasa unaweza kukuta aliyepost picha ndo kajiedit vizuri, kajiwekea vile vifilter vinini, anaona mbona skin yake mwangalie fulani, mbona Selena na glow sijui nini nini.
Kamaliza mwenyewe maskini. Nani ndo maneno yao yako hivyo siku zote, maneno yake yako hivyo.
You see?
Nadhani wao walivyo take that picture, they thought it would actually kill out the hate and whatever. Lakini yeah, unfortunately it doesn't look like it's going anywhere.
Kuna kitu ambacho Selena kakiongea hapo na umekisema kwamba there is a room for everyone.
Yeah.
Na mimi nakwambia kwamba we have a room for everyone in everything we do in life.
Right.
Kwa hiyo usichukulie vitu kwa kupanic sana na kuvichukulia kwa uzito wa kumuharibu ama kumuumiza mwingine, kwa sababu kuna nafasi ya kila mtu kwenye hii dunia.
Right.
Tuna vitu vingi sana ambavyo na wewe ukivifanya, hata kama wewe unaamua mimi nauza lens na ukaamua kuuza lens, kwamba kila mtu ana wateja wake, kwamba yani that's the point, kuna nafasi ya kila mtu.
Yeah. Right.
Na hapa tunakwambia tumefikia,
Ha, room yetu imeishia hapa.
alafu kale kamkono kako I missed it.
Ehe. Tunasema kwamba muda umefanyaje?
Mimi ndo kananishindaga kukarusha.
Ah. Eh, wewe si umenani umekakamaa hapo.
Sasa mmekaa tumekaa. Jamani.
Yaani you just didn't let that.
No, I don't want to learn that.
Jamani, I used to be a dancer. I used to You just said that.
Haitanisaidia. Jamani, ilikuwa ni showbiz, dakika kadhaa ambazo
Itakusaidia sana. Umeona anavyotangaza showbiz?
This was recap.
Jamani, ilikuwa ni recap ya Showbiz na Talk and Trends ambapo tunakuletea stories za town ndani na nje, highlights zote za wasanii, vitu vipi ambavyo wameviachia, iwe ni nyimbo, iwe ni video. Tunakuambia stories zilizo trend kutoka kwao na vitu ambavyo vimewaumiza na kuwafurahisha na sisi pia tumevipokeaje. Jina langu ni Romy Joas, nilikuwa na mdada mrembo sana, The Black Beauty.
The one and only Stacy Filippo.
Filippo kama Filippo.
Let's go.
Na nyuma ya kamera, sio kamera, nyuma ya kamera Kaka mmoja
Yuko yuko mkaka fulani hivi kamach t-shirt na viatu leo. Oya, mnakosa viewers, mnakosa.
Alafu Akitembea jina lake mwishoni anakuambia anafanyaje, yeye ni nani?
Tozi.
Na Tozi anatembeaje? Show me how Tozi goes. Tozi anakwendaje?
Eh? Eh?
Tozi.
Showbiz.